Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-muhsinin wa yuhibbu al-muttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu, pahala popote ulipo, unapoendelea kutazama mawaidha haya kupitia katika channel yako tu njema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa nafasi tofauti tofauti, anatupa misimu mbalimbali. Misimu ile ya kheri inatufanya sisi tuweze kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu kajalia vipindi maalum. Vipindi vile vinatufanya sisi tu karibu na Mwenyezi Mungu. Ni sawasawa na chaji yako ya simu. Chaji ya simu inapopungua, kila zinapopungua inakuwa inakuonyesha kwamba inazidi kupungua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia ibada katika muda wetu wa masaa 24. Kuna ibada ambazo zinafanyika muda wa masaa 24, naye ni swala ya swala tano zile ambazo tunaipata kwa muda wa masaa 25, 24, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, araaitum law anna bibabi ahadikum nahar, mnaonaje kama ingekuwa mbele ya mlango mmoja wenu kuna mto, anaoga katika mto ule mara tano, hal yabqa min darnihi shay, je, atabaki katika kiwiliwili chake na uchafu wote? Masahaba akasema hakuna. Akasema mfano wake ni mfano wa swala tano. Hizo swala tano zinafanyika katika masaa 24 ambao ni swala ya subhi, dhuhuri, al-asri, maghribi na isha. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapo, ili tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu swala tano zinafanya watu waweze kukutana. Tunakutana asubuhi, tunakutana mchana, tunakutana saa 10, tunakutana magharibi, tunakutana mpaka ile time ya mwisho ambayo tunaachana, tunaenda kupata chakula cha usiku au kwenda kupumzika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapo, akatuletea swala ya Aljumaa, chaja hiyo, chaja ya muda wiki nzima. Chaja hiyo unakutana na wenzako katika kipindi cha swala ya Ijumaa ambao walikuwa sehemu tofauti tofauti, mnakutana katika kipindi kile, mnapokea taarifa ya matukio ya wiki nzima na pia mnakumbushana yaliyojiri kwa muda wa wiki nzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuishia hapo, katuletea chaja maalum ambayo tunaipata kwa muda wa mwaka mmoja, kwa muda wa mwaka mmoja tu, ambaye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaopata mara moja kwa mwaka, ambao tulikuwa tunafunga Ramadhani. Sasa Ramadhani imeondoka, imeondoka na kheri zake. Hiyo chaja ni ya siku 29 au 30, inamfanya mja kuweza kujadidi imani yake, kuongeza imani yake, kuweza kumfanya ukaribu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe karibu na watu, awe ni mtu mwema. Ile ni semina ya muda wa siku 29 au 30, inamjenga muumini, inaongeza imani yake, kwa sababu imani huwa inashuka na inaongezeka kulingana na mazingira. Watu walivyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wamekuwa na imani, imani yao imepanda, na kisha Ramadhani ikiondoka imani ya watu inashuka. Ndio utaona watu hata misikitini wanaendelea kupungua. Kuna wale watakaobaki mpaka saa Shawwali, alafu baadaye wataondoka, wanabaki wale ambao walikuwa ni waumini wa kweli. Kuna wengine ambao walikuwa hawamo msikitini, wakiingia ndio hivyo watoke kwa mujibu wa mazingira ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapelekea matukio ya karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kuna chaja ambayo tunaipata kwa muda wa umri mara moja, nayo ni haji. Haji ni mara moja kwa katika umri wa mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, inna Allah qad farada alaykum alhajj fahujju, Mungu amewafaradhishieni hija, fanyeni hija. Akasema katika surati Ali Imran, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, Mwenyezi Mungu kafaradhisha waja waende kufanya hija kwa yule mwenye uwezo. Hija ni mara moja katika umri wa mtu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hizi anazileta zote ibada ili tuwe karibu ya Allah, ili tuwe karibu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakati tamaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu ili aingie peponi. Hakumuumba mwanadamu ili aingie motoni, la hasha. Kamuumba mwanadamu ili aingie peponi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nidaa mbalimbali Anatuita waja wake, anasema wasariu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wasariu ila maghfirati min rabbikum, fanyeni haraka kuendea msamaha wa Mola wenu, wa jannatin arduha as-samawati wal ard, upana wa mbingu ni sawasawa na pepo ya Mwenyezi Mungu sawasawa mbingu na ardhi. Yani binadamu hakuumbiwa mateso, binadamu kaumbiwa ili aingie peponi, kamuumbia Mwenyezi Mungu ili astarehe. Kwa hiyo wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, matatizo mlio yanayowapateni ni kwa sababu ya yale ambayo mmeyafanya nyinyi wenyewe. Wa ya'fu an kathir, na anasamehe mengi. Unapokuwa tatizo linapokupata lolote, nyuma yake kuna sababu, huenda kuna mahala ambapo unapoteleza tatizo. Unapokuwa mfano na chombo cha usafiri mathalan, mfano mzuri tu, yani unapokuwa na gari unasafiri, gari ile kwenye dashboard ikakuonyesha taa nyekundu, taa ile nyekundu inakuletea taarifa kitu fulani. Gari za sasa hivi ni automatic, zina taarifa nyingi ambazo zinakuletea wewe bila hata kuhangaika. Brake haiko sawa na kuletea taarifa, hujafunga mkanda kuletea taarifa, mafuta yako kwenye gari yamepungua na kuletea taarifa, oil imepungua na kuletea taarifa. Yani kila taarifa dashboard inakuletea taarifa mbalimbali kupitia ujumbe unaokuja kwenye ile dashboard. Lakini mwenye akili ni mtu ambaye anayekaa kuzingatia kwa nini imekuja hivi, kwa nini imekuwa hivi. Sasa ni watu wangapi wenye kukumbuka kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu anaoleta katika maisha yao? Kwa hiyo unapokuwa na jambo limetoka katika maisha yako, kuna message fulani Mungu anakuletea, lakini bahati mbaya ile message hatuisomi na hatuzingatii. Kuna mtu mwingine wakati mwingine gari inapoleta taa ile nyekundu au inapiga wakati mwingine king'ora, inaweza kapiga king'ora kuona kwamba wewe kusikia, imeleta taa ya njano kusikia, alafu nakuletea taa nyekundu kusikia, alafu nakuletea king'ora kabisa. Sasa kuna mtu mwingine anaona king'ora kinanisumbua, anaamua anasimama, alafu anachomoa waya, alafu anasema anaendelea, ile gari inaungua na ndio inakuungua. Kwa hiyo messages za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, kwa sababu amekuumbia pepo. Sasa katika yale ambayo anakuletea Mwenyezi Mungu, huenda anaweza kuletea tatizo fulani likawa ndio njia ya kusukuma kupeleka katika mlango wa toba. Kwa hiyo haya yanayokuja si kwa bahati mbaya, bali ni message maalum ambazo inatakiwa tuzisome na pia tuzingatie. Ulikuwa na afya, afya imetetereka. Kwa nini? Mungu anataka kuonyesha kwamba ulikuwa wakati mwingine unajidanganya kwa afya yako, lakini Mungu anataka kuonyesha kwamba afya yako sio chochote, wakati wote inaweza kutetereka. Mungu anakuletea mtihani. Wakati mwingine unaweza ukaona mali ikakuzuzua, ukaona watu ambao hawana hela hawafai, watu ambao wana kitu hawana maana yote. Kuna mtu mwingine alikuwa na pesa, ameona kwamba wenzake wote ni wajinga tu, lakini akaenda muda fulani akawa amekwama, akajikuta mzigo alikuwa anadhani kwamba ni mzigo, kumbe hamna kitu chochote, kumbe ameshatapeliwa. Kisha akarudi kwenye kundi la tablighi, akaweza kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda anakuletea yale kwa ajili ya kukumbusha, anakuletea hayo ili uweze kukumbuka kurudi kwake. Akiwa kama hujapata hizo message na hazikuweza kuweza kufanya uko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi una bahati mbaya. Zile message Mungu anazileta ili tuwe karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu tawabina, anapenda wenye kurejea kwake. Mtume anasema kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabuna, kila mwanadamu anakosea, lakini mwenye kukosea mzuri ni yule mwenye kujua lile kosa lake alafu akarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umepita pala fulani ukajikwaa, alafu kile pale ulipojikwaa alafu kile kisiki ukakiacha au jiwe ukaliacha, alafu kesho unarudi unajikwaa pale pale. Sasa wewe utakuwa huna busara. Lakini mwenye busara nimekujua hapa nimejikwaa, alafu anaondoa ile tatizo. Umekuta kuna jiwe liko barabarani ukaliondoa, lakini uweze ukasema mimi nikija nitapita njia nyingine. Hapana, liondoe ile tatizo ambalo sasa Mwenyezi Mungu anatuletea message maalum. Kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kumekuwa na watu maandalizi kadhalika mbalimbali maskini. Kuna watu wamekuwa maandalizi ya vyakula, kuna watu wengine wanasema mimi nashona nguo maalum kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili nikipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani uko katika mazingira mazuri. Haina shida, jambo jema sana. Alafu kuna watu ambao walikuwa wanaishi na vimada, na ndio kabla Ramadhani mashekhe wanafungisha ndoa nyingi, ndoa nyingi tu, mimi siwezi kufunga Ramadhani na kimada na hivi na hivi na hivi. Alafu baada ya Ramadhani anarudi kule kule, maskini ya Mungu. Huyu anarudi kule kule, ana bahati mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man atani yamshi ataituhu harwala, atakayenijia akitembea nitamwendea kwa kukimbia, na yule ambaye hanitaki ameenda mbali na mimi, unadihi min qarib, Mimi namuita kwa karibu, njoo mja wangu. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao umekata tamaa, rudini kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anasamehe madhambi yote. Kuna mtu mmoja alikuwa anatufu Al-Kaaba, analia, anasema wakati anatufu Al-Kaaba anasema, mimi nimemkosea Mungu, sijui kama Mungu atanisamehe, nimefanya madhambi makubwa, nimefanya madhambi mazito. Yule aliyokuwa nyuma yake akamuuliza baadaye, umefanya kosa gani? Hata wale waliofanya, waliotoa mimba, walioua, waliofanya vi, lakini wakirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anawapokea. Hata kuna yule aliyoua watu 100, Mungu alimpokea akamsamehe baada ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, mimi nimefanya madhambi makubwa, mimi nilikuwa nafanya kazi ya jeshi, tumeteka nchi, tumeteka mji, na ule mji baada ya kuteka, kawaida wanajeshi wanafanya vurugu. Anasema tumefanya vurugu, nikaingia kwenye nyumba ya mtu mmoja, nikamkuta mama, baba na watoto wake wawili. Nilipowakuta pale, nilichokuwa alikuwa anasema nilikuwa na silaha, nikamua baba mwenye nyumba, nikamwambia mama, nipe chochote ulicho nacho. Yule mama akakusanya vitu vyake vyote, akasema hivi hapa nimekukabidhi. Akasema bado hujanielewa, mimi nataka unipe kila kitu ulicho nacho. Akamua mwanae wa kwanza. Yule mama akashtuka kuona mwanae pia anauliwa. Akasema ukifanya mchezo unaua mwanao mwingine. Yule mama akaenda ndani akatoa panga la dhahabu. Lile panga mume wake alipewa si zawadi sehemu gani alikuwa anatumikia. Muhimu tu ni kitu kikubwa sana. Panga la dhahabu ni mamilioni kubwa. Lakini ile panga limeandikwa maneno mazito sana. Limeandika nasema hivi, ikiwa kiongozi, hakim kiongozi amefanya ujeuri na pia wale walioko chini yake wakafanya ujeuri, lakini wajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoko juu yao ana uwezo kuliko wao na hawatakuwa na salama. Yule bwana alianguka akazimia kwa yale maandishi aliyosoma. Anasema baada ya hapo nikaona nije kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Anasema Mungu atakusamehe. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa na kimada akakiacha akasema ndugu kwa Mwenyezi Mungu, akarudi tena baada ya Ramadhani, huyo ana hasara kubwa sana. Kwa sababu kipimo cha amali yako uliyofanya mwezi wa Ramadhani, umefanya nini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Je, Ramadhani imekuathiri? Imekuwa na athari yoyote? Ramadhani ni sawa sawa na swala. Swala na mtu anaweza kawa na sali khamsa salati sita dhulumat, dhalimu, ghasham, ana kimada, ana nini, swala yake haina maana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ambaye swala yake haikumzuia na mambo machafu na mambo maovu haimkurubishi kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa mbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hata anayenikimbia simkati tamaa, anamuita kwa karibu, lakini ambaye haelewi abtalihi bil masaib, nampa mtihani wa mbalimbali ili aweze kurudi kwangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumba kwa ajili ya pepo yake, kwa sababu maisha ya dunia ni mafupi. Atakayeishi zaidi ni miaka 40, 60, 70, na watu wachache wanaofikia umri wa miaka 70. Ni kitu gani kinachokudanganya? Je, wewe Ramadhani hii imepita, una uhakika Ramadhani nyingine utaipata? Sasa kama uliacha kimada afu unarudi kule, una bahati mbaya sana. Kama ulifunga ndoa ya muda alafu unaacha mwanamke kwa sababu ya Ramadhani imemalizika, haitakuwa na maana yoyote. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanasema mimi siwezi kupikiwa uji na hawara, siwezi kufanya nini, mimi naachana naye, alafu baadaye anarudi kule kule. Hasara kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi toba ya mja wake mina dhamai alwajid, kuliko yule aliyokuwa min alwarid, kuliko mtu aliyokuwa na kiu alafu akapata maji. Tunakuwa katika mazingira magumu kama ilikuwa watu Dar es Salaam, wakati mwingine wakati wa kiangazi jua kali sana, au mashariki ya kati jua kali sana. Watu wanafika muda wa kufuturu, wanaanza kunywa maji kabla kichochote. Na angalia unapokuwa na kiu, huwezi kutamani kula pilau, huwezi kutamani kile chochote mpaka upate chakula, mpaka upate yale maji ya kunywa kabla kichochote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu unaporudi kwake ana furaha kwako wewe kuliko mtu wa namna hiyo. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana furaha kwa mtu mwenye kurejea kwake mja wake, kwa sababu amekuumbia pepo, anafurahi kuona umerudi kwake. Ni sawa sawa na furaha ya mzazi. Mzazi ana furaha ya mwanae hata anapokuwa amekosea, anampokea. Kaenda kafanya mambo ya hovyo, anampokea. Mwenyezi Mungu sasa ana huruma kuliko mzazi mara 99, kaumba huruma yake pekee ambaye ni 1% kaweka duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana furaha kuliko mja wake anaporudi kwake, kuliko mtu aliyoko njiani aliyokuwa amepotelewa kila kitu, kama yule aliyokuwa amepotelea ngamia wake, ana maji yake na kila kitu, alipomuona alifurahi akasema mimi ni Mola wako na ni mja wangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Anafurahi. Ulikuwa umeharibikiwa safari katika reserve, katika mazingira magumu sana ambayo utegemea kupata msaada, alafu ukapata msaada. Mwenyezi Mungu ana furaha kuliko hivyo kuliko mtu wa namna hiyo. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana furaha toba ya mja wake anaporejea kwake, mina al-aqim alwalid, kuliko mtu ambaye alikuwa hana mtoto alafu akapata mtoto. Umemwoa mwanamke una miaka 10 tangu umeoana na mume wako hamna mtoto, alafu Mungu akawapa mtoto. Kama Nabii Ibrahim alikaa muda fulani, muda mrefu hakuwa na mtoto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana furaha ya mja wake kuliko furaha namna hiyo. Sasa tumemaliza Ramadhani. Je, Ramadhani imekuwa na athari yako? Imekuwa athari gani? Ulikuwa unasali khamsa salawati, sasa swala zimepotea. Ulikuwa unafunga, umefunga vizuri, useme maneno ya uongo, hutukani, ulikuwa mtu mwema, alafu narudi kule kule. Ulikuwa na kimada kabla Ramadhani ukasema mimi nimeachana na njia ambayo sio sahihi, alafu baadaye ukarudi kule kule. Ni masikitiko makubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama mtu hajaweza kunijua, abtalihi bil masaib, kama nampa mitihani ambayo mbalimbali ili iwe ni njia ya kumpeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu ambaye alikuwa na mtu wake haora yake, wanaishi maisha ya hovyo, alafu ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile haora yake akamuondoa, akajua mambo magumu, ule arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu mwingine alikuwa anadanganyika na cheo, cheo kimemzuzua hata kusali. Kuna watu wengine wamepata vyeo hakusali na wakaacha mambo ya dini na wakaacha, wakaona vyeo ndio kila kitu. Hawa Mungu akawanyang'anya kile cheo. Akikunyang'anya cheo alafu akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa mtu ana afya yake nzuri, hana matatizo, mambo mazuri, pesa inaingia, chakula kwa kawaida, vipando, maisha murua, yani maisha burudani. Alafu Mungu akamnyang'anya afya, alafu wakati mwingine akamwachia vile vitu, wakati mwingine aliweza kuvitumia. Ana pesa, ana sukari, ana pesa, ana pressure, ana pesa, ana kansa, ana pesa, ana matatizo ambayo yamemzunguka ambaye yanamzuia vile vitu kuweza kutovitumia. Sasa wanakula wafanyakazi, wanakula watu wengine, na wasema bwana wewe tuemelee, sisi tufurahi, usituingie kwenye matatizo yako ulionayo. Wewe subiri uje ule ugali na bamia ndio chakula chako ulichonacho. Wewe umeenda kusaini cheki, cheki imeleta pesa ya matumizi nyumbani milioni 1 kwa mwezi, milioni 2 wanatumia watu wengine, wewe unakula ugali wa dono au unakula ugali wa nani, ugali wa mhogo na bamia maskini. Chumvi usiweke, sukari marufuku kwako kula. Dunia ala dunia salama, dunia imeondoka. Dunia ina kitu gani? Kwa chochote ambacho ulichonacho katika hii dunia ni mataul ghururi. Afya unayo itapita, huu muda ulionao utapita, lakini albaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban ay khairun amala. Tegemeo lako ni yale matendo mazuri ambayo umeyafanya, ambao wakati wako umeutumia vizuri. Ramadhani ulifunga vizuri, ukaomba dua kwa wingi, Mungu Allah Subhanahu wa ta'ala akakujalia ukafunga Ramadhani ukamaliza mjema wa afya. Sasa Ramadhani yako endelea kuwa nayo kwa kuyatenda yale ambayo uliyatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi nimerudi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa toba yako hiyo kweli isiwe toba rajaa. Inawezekana ikawa toba rajaa, unarudi kule kwa alafu Mungu anakuondoa, unaingia katika mazingira magumu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie wenye kukumbuka na wenye kuzingatia. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.